Masanja Television.
Msiba huu kwa kweli baba tulimuuguza kwa muda.
Ndio.
Kwanza tulimlaza hospitali hapa ya usalama.
Ndio.
Baada ya hali kumzidia ikabidi tumtoe hapa kumpeleka Muhimbili.
Baba hasa alikuwa anasumbuliwa na nini kabla ya mauti kumkuta?
Kabla mauti kumkuta baba, kwanza alikutwa na flu kali. Baada ya kukutwa na flu kali, baada ya kumpeleka hospitalini, ikabidi kule kupimwa kaonekana kama ana ugonjwa wa lemonia. Lemonia kwa kweli hali ikawa si njema sana. Lakini baada ya siku hiyo tunampa uji.
Ndio.
Bahati mbaya uji alipaliliwa ukapita njia za hewa, hapo hali kaanza kubadilika na kumhamishia Muhimbili.
Ndio kifo, ndio mauti ikamkuta.
Amekaa kwa muda wa mwezi karibu na wiki, ndio mpaka mauti anamkuta jana.
Ugonjwa huo uliompata baba ni ulikuwa toka mwanzo au ni umempata ghafla tu mpaka ukipata kifo?
Ugonjwa ule baada ya kumpeleka hospitalini kutokana na kupaliliwa uji kupita njia za hewa, akakosa kupumua, na papo hapo tukamtoa hospitali moja kumpeleka nyingine, huko akitumia mtungi wa gesi wa kumsaidia kupumua. Ndio.
Toka umejuana na baba umejifunza vitu gani mpaka umauti umemkuta?
Toka najuana na baba au toka nizae baba miaka 60 mko. Baba yetu alikuwa ni mkarimu kwetu, ilikuwa mambo mengi anatufanyia, tulikuwa tuko karibu naye na alikuwa tuna mapenzi naye ya kutosha sana. Unaona.
Okay. Kwa hiyo katika msiba huu wa uzuriaji wa familia, msemaji mkuu ndugu mtazamaji wa Masanja Television, endelea kupiga naye story mbili tatu. Utaratibu wa msiba uko vipi?
Utaratibu wa msiba baada ya hapa tukishamaliza mambo yote, sababu watu wamekwenda msikitini kuja hapa, hapa tutamswalia hapa, tutamwombea hapa.
Ndio.
Baada ya kutoka hapa ndo tutaelekea Kisutu kwa mazishi saa 9.
Kisutu. Au vipi?
Kisutu makaburini.
Okay, vipi kuhusu mambo ya ulinzi na vitu vingine?
Kuhusu hapa ulinzi uko sawa sawa, haina shida, na nafikiri kama mnavyoona nyinyi wenyewe picha halisi, tupo watu watulivu, hakuna vurugu wala nini.
Na mtu akihitaji kufika hapa nyumbani anafikaje kwa maelekezo yako?
Mtu akifika hapa nyumbani tunamwelekeza kwamba hapa ni kwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, hapa ni nyumbani kwake, rais mstaafu. Unaona, huwa anateremkia pale kituo cha fedha pale, fedha ni kituo kile, ndo anakuja huku moja kwa moja.
Masanja Television. We do gospel.